Waislamu wanachekesha sana, imani yao yani ni ya kuchekesha tu, ni vile nasema ni kama comedy fulani hivi, kwa sababu mafundisho yao na vitu wanaofanya ni vitu ambavyo kwa kweli haviingia akilini kabisa. Kama hii ndio mara yako ya kwanza, kabla tujaendelea, hauja subscribe katika channel yetu End Time Loudcry TV katika YouTube na hujatufollow katika TikTok End Time Loudcry TV, fanya hivyo ili uweze kuendelea kupokea mafundisho mengi na mambo mengi ambayo tuko nayo leo. Nazungumza kwa uchache sana. Kwa nini nasema Uislamu ni dini ya kuchekesha sana? Kumbe unapoona Waislamu wanaswali sana, wanaenda misikitini sana, wanafunga sana, si kwa sababu ati kuna uzima wa milele wanaenda kupata sasa uzima wa milele wafurahie vitu kama hivyo. Hapana, ni kwa sababu ya kwenda kupata wake wengi na wanawake wengi peponi. Hebu ingia, sikia hii kitu alafu ujiulize. Kumbe kuswali kote Muislamu unaenda kuswali, Allahu Akbar, semi Allahu liman hamida, hiyo vitu vyote unafanya ni kwa sababu upate kuwa na wake wengi peponi unapoenda peponi. Sasa hii itakuwa ni imani ama ni dini ambayo kidogo haijielewi, ni imani ya kupotosha na kupoteza watu. Sikiza hapa, nasoma katika kitabu kinaitwa Aswadiqul Amin, mkweli mwaminifu, hiki juzuu ya kwanza na ya pili. Kama una vitabu kwambia, unaweza piga kwa namba iko hapo chini, alafu unaweza ukavipata katika ukurasa wa 162 hadithi ya 353. Sikiza vile nasema, yaani ina support kitu ambayo nasema, mwenye kuwa na sala nyingi juu yangu, salia la Muhammadi kama salaita Ibrahimu wala ali Ibrahimu. Yaani kama utamswalia sana, mwenye kuwa na sala nyingi juu yangu, basi ndiye mwenye kuwa na wake wengi peponi. Oh, kumbe Muhammadi ndiye anapeana wake peponi, si hata Allah. Oh, kumbe hii dini pia kuna kitu nafahamu hapa. Kumbe hii dini pia si ati ni ya Mwenyezi Mungu, hapana. Maana kama Mwenyezi Mungu ndiye anapeana wake wengi, singesema Mwenyezi Mungu akakupa wake wengi, lakini inasema ukimswalia Muhammadi utapata wake wengi, na ndio sababu unaona kuna aya katika Qur'an 33:56 ambayo inasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamswalia mtume. Kwa hivyo ukimswalia mtume sana, ukiwa na swala nyingi kwa mtume, utakuwa na wake wengi peponi. Angalia wewe Muislamu unanitazama, hii ni imani aina gani? Utakuwa na wake wengi peponi. Yaani hakuna kitu ambacho tunaweza sema kwamba kina faida katika dini hii ila ni kwenda kuwa na wake wengi peponi. Ndio sababu unasikia imani hii unapoisoma utapata kuna hatari sana. Hii kitabu kinaitwa Raha za Peponi. Raha za Peponi kinasema hivi katika ukurasa wa 52, nasema na humo watapata wake waliotakasika na kila mabaya na machafu. Wapi huko? Huko peponi watapata wake, wanaitwa mahululaini, wenye macho makubwa, watapata wake. Swali, hawa ambao mko nao hapa mnawasumbua, wanavaa ninja, mnawasumbua sijui anavaa paka nguo nyeusi wakati kuna jua, wataenda wapi? Maana peponi mtapata wake huko. Sasa sikiliza vituko viko hapa. Hii ndio kazi. Unaposikia watu wanaswali sana, sijui wako na elimu sana, wamekuwa mamufti sana, ni kwa sababu wapate wake. Sasa sikiza, mtu atapewa katika ubeti ni watatu nasoma, mtu atapewa nguvu za watu 100 katika unywaji, ulaji na uingiliaji, kisha ataongezewa nguvu zingine zaidi. Mume atamwingilia mke wake kama alivyokuwa akimwingilia huku duniani, lakini peponi ni kwa muda mrefu, ni miaka 80 ya huko akhera bila kufika kilele. Huu ni utumwa bwana, huu ni utumwa. Alafu na nyingine niingia katika hii dini, utumwa kabisa. Miaka 80 ya huko peponi, miaka 80 huko tu hujafika kilele. Sasa miaka 80 gani? Sikiza, ifahamike siku moja ya akhera ni sawa na miaka 1000 ya huku duniani. Kwa hesabu ya huku duniani, hiyo ni miaka milioni 28. Miaka milioni 28 huko tu hujafika kileleni. Na inasema wakati huo wote wanasikia ladha nzuri mno na raha kubwa ajabu. Alafu anasema hizo ndizo neema za peponi. Hii kweli kuchekesha. Alafu nasikia anasema Mwenyezi Mungu tujalie pepo inshallah. Yaani ni ukatuni tu, ni vitu ambavyo haviingia akilini kabisa. Muislamu, hii imani achana nayo. Kama unasikia sauti hii, achana nayo.
Kama ungependa kujitoa kwa Yesu, nakukaribisha kwa Yesu. Namba iko hapo chini, piga tukuelekeze, ubatizwe, upate maisha mema. Wacha na hivi vitu ambavyo unadanganywa, sijui ukiswali sana, sijui utakuwa na nini. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Na Yesu huyo pia akasema tumfuate, maana tunapomfuata anaenda kutuandalia makao. Akienda atakuja kutukaribisha kwake, ili alipo sisi nasi tuwe pale. Muislamu rafiki yangu, ungependa kuwa pande wa Yesu? Ungependa kumfuata Yesu? Ungependa kukaa mahali Yesu atakapokuwa? Nafasi ndio hii, mkubali Yesu akusafishe, ufanyike kiumbe kipya. Barikiwa sana.